Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tawfiqihi, leo tutaingia somo jipya kabisa linalozungumza kuhusu almujarrad walmazid. Almujarrad walmazid, hili ni somo ambalo linafungamana na ilmu ya sarf, elimu ya sarf, na lengo kubwa ni kwamba linakujulisha kuhusu asili ya maneno ya Kiarabu na maneno mengine yanakuwa sio asli. Vipi utaweza kujua hivyo? Mpaka upitie katika somo hili almujarrad walmazid. Nini maana almujarrad? Almujarrad wanasema ma kanat jamia hurufihi asliya, ma kanat jamia hurufihi asliya, ni ile ambayo inaokuwa herufi zake zote ni za asli, hakuna kilichoongezeka wala kilichopungua. Narejea tena, nini maana almujarrad? Almujarrad ma kanat jamia hurufihi asliyatin, ni ile ambayo inaokuwa herufi zake zote ni za asli, kwa maana kwamba herufi zake zote ni za asli ya lugha ya Kiarabu, hazijaongezeka harfi hata mmoja wala hazijapungua herufi hata mmoja. Kwa mfano rajulun, rajulun, hizi ni herufi tatu, re, jim, lam, zote ni herufi za asli, huwezi kuondoa herufi hata moja hapo au kuongeza, isipokuwa labda katika sehemu ya pili, yani almazidi, lakini litabaki kwamba hilo jina ni mujarrad, yani lina asli yake, re, jim na lam. Mfano mwingine alima, alima, hizi ni herufi tatu, au ilmun, herufi tatu, ain, lam, mim. Hizi ni herufi tatu zenye kumaanisha kwamba herufi za asli, yani ain, lam na mim. Mfano mwingine daharaja, daharaja, daharaja ni herufi nne hizi za asli, dali, he, re, jim. Daharaja yani alibingirisha. Kwa hivyo hizo ni herufi za asli, huwezi kutoa dali au katoa he au re au jimu, ni herufi za asli, nazo ni nne. Mfano mwingine safarjalu. Safarjalu ni aina ya mimea au aina maua. Safarjalu, sin, fe, re, jim, lam. Safarjalu, hizo ni herufi tatu, herufi tano. Kwa hivyo maneno ya asli katika lugha ya Kiarabu ima yatajengeka kwa herufi tatu, rajulun, alima au ilmun, au harfu nne, mfano daharaja, au harfu tano, safarjal. Naam, hiyo ndio aina ya kwanza ya almujarrad. Ama aina ya pili almazidi. Almazidi yani iliongezeka, ma kana fihi harfu zaid au akthar, ma kana fihi harfu zaid au akthar, ni ile ambayo iliongezeka ndani yake herufi moja au zaidi. Kwa mfano katibun, katibun imeongezeka alif, asili yake ni katibun, kaf te b, lakini ulipovuta katibun umeongeza herufi moja. Mfano mwingine shujaun, shujaun, umeongeza herufi moja ambayo ni alifu kwenye jim, shujaun. Naam, mfano mwingine ma'lumun, ma'lumun, umeongeza harfu mbili hapa, asili yake ni alima, mimu imeongezeka na wau imeongezeka. Naam, mfano mwingine istighfaru, istighfaru, hapa zimeongezeka harfu tatu, hamza ile ya mwanzo, halafu te isti ti, halafu harfu ya tatu ghafa faru, alif ipo baada ya fe. Kwa hivyo kuongezeka kwa herufi katika maneno mbalimbali kuna maana kwamba hata maana hubadilika, na unaweza ukaongeza harfu moja, kwa mfano katibun, shujaun, au unaweza kuongeza harfu mbili, mfano maalumun au maksurun, kimevunjika, au unaweza kuongeza harfu zaidi ya mbili, yani harfu tatu, istighfar, hamza, sini, te, hamza, hamza, naam, hamza, te na alif. Kwa hivyo hii ni vile vile katika aina ya kuongezeka kwa herufi, ima itakuwa ni herufi moja au herufi mbili au herufi tatu. Kwa hivyo hiyo ndiyo almazid maana yake. Na hii almazid kuna aina tatu. Almazid kuna aina tatu. Kuna almazid inaitwa almazid biharf, kuongezeka kwa herufi nyingine ambayo siyo ya asli, mfano katibun, shujaun, maalum. Hizi zimeongezeka herufi nyingine. Halafu kuna nyingine inaitwa almazid bitadhif, kuongezeka kwa kutiwa shadda, mfano muallim, lim, lam ina shadda, imeongezeka kwa kuingiza kwa lam, au shakkara au sakkara au ghallafa, zote zimeongezeka kwa lam au kaf. Hii inaitwa almazid bitadhif. Na aina ya tatu ya mwisho wanaita almazidi biharf min hurufi saaltumuniha na almazid bitadhif. Wakati huo huo zimeongezeka aina mbili za nyuma, yani kwa kuingia herufi yoyote na vile vile kwa kuingia shadda. Kwa mfano tuchukue mfano, imeongezeka mfano intasara, mfano taqaddama. Taqaddama imeongezeka te ambayo ni harfu ya saaltumuniha, kwa neno saaltumuniha. Haya, hizi ni herufi ambazo ni 10 zinaonyesha kama ni herufi za nyongeza utakazoziona, ima sin au hamza au lam, te, mimu, wau, nun, ye, he na alif. Kwa hivyo ta, taqaddama, te imeongezeka. Halafu aina pili tadhif, kuna shadda dali, taqaddama, kwa hivyo dali imeongezeka. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba ni tadhif, imeongezeka kwa shadda. Mfano mwingine vile vile tuseme kwa mfano tuseme mfano mwingine tafakkara, te imeongezeka na tadhif kaf. Naam. Na mfano mwingine kuongezeka vile vile tuseme tajahala, imeongezeka te mwanzo. Hii ni mifano ya herufi za saaltumuniha jinsi zinavyoongezeka. Mfano tajahala imeongezeka te na alif. Kwa hivyo te na alifu ni katika herufi za saaltumuniha zimeongezeka. Mfano mwingine wa mim kuongezeka, mis'ad, asili yake ni saad, kwa hivyo mimu imeongezeka. Mfano mwingine wa wau kuongezeka, maghlubu, asili yake ni ghalaba, imeongezeka mimu na wau. Mfano mwingine kuongezeka kwa nuni, mfano indafaa, imeongezeka alifu na nuni. Mfano mwingine vile vile kuongezeka kwa ye, maridhun, asili yake ni maradha, kwa hivyo ye imeongezeka. Na mfano mwingine wa kuongezeka kwa he, mfano ile he ya kunyamaza ambayo inaitwa ha usakti. Mfano ha usakti hii, mfano qih, qih yaitwa he ya kunyamaza. Hii he inaitwa harfu ziada, imeongezeka. Na vile vile mfano wa alifu kuongezeka, adhabun, adhabu. Kwa hivyo alifu iliyoko baada ya dhal ni alifu ya ziada. Kwa hivyo hizo ndio herufi zinazotokana na neno saaltumuniha zinazoongezeka herufi. Kwa hivyo somo letu la leo limemalizika hapa. Lazungumza kuhusu almujarrad walmazid, yani neno la asli ima harfu tatu, nne au harfu zaidi ya hapo. Vile vile kwa leo insha Allah tutosheke na hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.